Ukiukaji wa haki za kina mama inaingia mu plan za mingi. D'ailleurs, mina remercier kwa partenaire wetu IPEACE pamoja na Benevolencija juu hii cadre mara mingi sana tulikuwa tunaikosa. Mimi naomba hata tuko nefa chaque 3 mois tuko tunakutanana juu magumu iko naongezeka kila leo, tuko nakutanana tubambie nini, tuangalie nini njo tuta améliorer. Magumu mingi sana inatupata sisi wanawake wafanyabiashara kwenye mipaka, mingi imeshasemeka na kuna ile ambayo ikusemeka, na hiyo inaingia katika ukiukaji wa haki zetu sisi kama vile akina mama. Kwanza tunapoangalia hapa Nyawera, kila leo wamama tunapoteza sana biashara. Wanasema kuwa eti sisi hatusikie, hatuna masikio, lakini shida kubwa ambayo mimi nimetazama binafsi, nimekutana kwamba leta yetu haituencadre vizuri. Kwa nini nasema leta haituencadre vizuri? Kwanza hawatupatie espace yenye tutatia kweli buchuruzi yetu kwenye tutaétaler. Balisema tuingiake msoko ya Nyawera. Mais kwa leo hii soko ya Nyawera yote ilishayala.
Tulisema hapa hivi que femme petite commerçante iko na droit ya information. Maintenant, ce n'est pas ce qui se fait. Service ya l'État wakati anakuya par exemple anafunga biashara ya mama fulani, la première des choses itakuwa nini? Kwanza il faut kwanza kumjulisha ni service gani na anafungiwa juu ya nini. Maintenant wakati ule mama anakuwa informé na ma devoir zake, je crois que hatakuwa tena na siku itakuja, hatakuwa tena hataanguka tena na ile piège.
Mina recommander ku gouvernement yetu via division mutulombe batupatie fasi ingine hangar ya kabambi. Sa vile Olive alifanya, alipunguza kwanza kwa ile nani marché pirate ku marché ya Baba Chingazi.
Droit à l'information iko capital, iko capital. Ma service zetu za serikali isaidie bamama kuelewesha bamama nini nasema nini mahaki zao na ma obligation zao.
Serikali ilipenda mchuruzi mdogo sana na ikakamata ikatia yale bureau yenye tunaita bureau d'information commerciale, ni juu ya kusaidia wale wachuruzi wadogo. Maanake wakati yenye mchuruzi iko anavuka mpaka anashindwa ajue anaweza pata habari wapi kuhusu mambo ya mpaka, anakuya kwa ile bureau na bureau itamfasiria yenye inahusu mchuruzi mdogo.
Ule femme petite commerçante iko na droit ya kudénoncer kila kitendo ambao banamutendea en dehors za mahaki zake. Maintenant wakati mwanamke anadénoncer ile, alors jusque là a batu ou soit public basi considérer que non, voilà, anafanya outrage. Hapana, haiko outrage.
Kwa ngambo ya viongozi ambao wanakuwa ndani ya mazungumzo yetu na wale viongozi wengine ambao wanatusikia zaidi, wale ambao wanasimamia mavikundi ama maservisi ambazo haziko habilité ama haziruhusiwe kutumika kwenye mpaka, lakini zinatumika, wao wanazipatia, wao wanapatia wajao ma instruction ya kutokunyanyasa na kutatiza wafanyabiashara ndogo ndogo, sababu wawe na kuwa obstacle kabambi sana kwa wamama na wababa wafanyabiashara ndogo ndogo kwa kuendelea.
Plaidoyer yetu ni kutosha rapport kule kungazi ya juu kwenye viongozi wanapiganisha juu Rwanda ni jirani mwenye hata tokaka pale. Il faut un jour vitu vikuwe bien juu vitu.